Hivi karibuni alitambulishwa mchezaji kwa upande wa Yanga, Fiston Abdul Razak, mmoja kati ya nyota ambao wanatabiriwa makubwa sana katika klabu ya Yanga. Anatokea Burundi pasina shaka, na amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miezi 6 kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo. Tunajikumbusha kidogo hapa mahojiano ya Anton Ugas kuhusiana na wasiwasi na mengine hayo, lakini limeibuka jambo jipya ambalo hili nalo limetia wasiwasi dosari usajili huu ambao mchezaji huyu bado hajatua, na taarifa ambazo ninazo atatua hapa nchini siku ya Aljuma, yani kesho, na hili litawezekana mara baada ya haya yote ambayo yanaendelea kuweza kukamilika. Kwa hiyo huenda likahairishwa ama kukawa kuna ghairishwa, lakini tarehe ambayo inaonekana kusaini mkataba hapa ni tarehe 15 Januari 2021. Kwa hiyo walipambana Yanga kuweza kukamilisha usajili wake kabla ya kufungwa kwa dirisha la hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini mchezaji mwenyewe atatua nchini. Kumbukwe Abdullah Fiston Razak ambaye ndiyo jina lake kamili, anaitwa Abdullah Fiston Razak, amezaliwa mwaka 1993 Machi 1 huko Burundi, Bwiza Bujumbura Burundi. Lakini pia ni mchezaji wa mpira miguu ambaye Yanga Sports Club Tanzania Club tayari imekwisha kumalizana naye kwa hakika, na mkataba wake ni wa miezi 6. Lakini ipo dosari iliyojitokeza na kuandikiwa barua na hii inayoitwa kampuni ya Heritage Agency ambayo imetoa malalamiko yake kwa shirikisho la soka pamoja na Yanga kuhusiana na kasoro na dosari zilizojitokeza katika mkataba wa mchezaji huyo, ni pamoja na mengine mbalimbali. Najua unataka kuyafahamu ni yapi. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi naitwa Kevin Novat kwa niaba ya wote ambao wameandaa taarifa hii, na taarifa hii naipokea kutoka kwa Juma Ayo. Huyu ni mmoja kati ya waandishi na watangazaji wa michezo hapa nchini Tanzania. Karibu sana tufungue taarifa hii, kisha nitakusomea pia barua hiyo ya malalamiko iliyoandikwa na hawa Heritage Soccer Agency. Kampuni ya Heritage Agency imetoa malalamiko yake kwa Yanga pamoja na TFF mara baada ya mchezaji mpya wa Yanga Fiston Abdul Razak ama Abdul Fiston Razak kukiuka utaratibu wa kimkataba aliyoingia nayo. Mchezaji huyo amesajiliwa na Yanga bila kampuni hiyo inayomsimamia kupewa taarifa rasmi. Usikose pia hayo ambayo baadaye tutakuja nayo hapa kwa maana ya mahojiano maalum baina ya Fiston ama kampuni hii kuweza kufahamu kile ambacho kwa kiasi kikubwa kitakuwa kimeweza kuchukua nafasi. Barua ambayo imeandikwa na hii kampuni iliyokuwa ikimsimamia ama agent wake wanasema hivyo wengine, ambaye ilikuwa ikimsimamia mchezaji huyu, wameandika barua ya malalamiko. Ujue wachezaji ni hapa nchini Tanzania tu nimeshuhudia utaratibu usiofaa sana, lakini mara nyingi mchezaji anakuwa na agent wake. Kwa maana tukiangalia kwa wenzetu Uingereza, wapo watu maarufu sana kina Mendes ambao wamekuwa wakisimamia wachezaji wakubwa kina Cristiano Ronaldo na wengine mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kufanya mazungumzo ama ukitaka kumnunua mchezaji, manake unafanya mazungumzo na hiyo kampuni ambayo ina miliki ama inamsimamia huyo mchezaji. Sasa sijajua ni maeneo gani na Yanga walizungumza na nani, hilo sisi hatulifahamu hata kidogo, na pindi tutakapopata mahojiano maalum baina ya kampuni hii tutafahamu nini kilichochukua nafasi. Imeandikwa hivi, kwanza kwa herufi kubwa kabisa ikionyesha ni ya kiofisi na imezingatia maadili yote, ina logo ya Heritage Soccer Agency. Wameandika Yanga Africans Sports Club, Young Africans Sports Club, Twiga Street, Jangwani, Dar es Salaam, East Tanzania and Tanzanian. Wakaandika Tanzania Football Federation TFF kwamba itawafikia. Wakaandika Dear Sir and Madam, wakaweka ile koma, afu wakaandika kwa maana kichwa cha habari Player and the Intermediary Commission Dispute. Wakaandika player name Abdul Fiston, DPDOB kwa maana tarehe aliyozaliwa, date of birth, wakaandika tarehe 1 Machi 1993 kama nilivyokujuza. Ni Mburundi huyu jamaa. Wameandika pia na sehemu alizotokea kwa maana ya sehemu aliozaliwa ni Bwiza Bujumbura Burundi, lakini pia kazi yake ni footballer kwa maana ni mchezaji ama mchezaji wa mpira wa mguu. Present Club Young Africans Sports Club Tanzania, lakini pia nchi ni Tanzania. Contact signature ama signing date ilikuwa ni tarehe 15 Januari 2021. Passport number ni Burundi passport number ni OPO 216 104. Dear sir or madam, we are an exclusive worldwide representative contract with footballer Abdul Fiston. Na wakaendelea kuandika kwamba Abdul Fiston signed the contract of 6 months that automatically become 2 years with us on 15 June 2020. We have since worked with him to get the player a job by sending the profile and CV we build of him to many clubs and the agent friends in many countries including Tanzania. Some agents had contract as asking for player for Tanzanian, which we sent a couple including Abdul Fiston. We found out that Abdul Fiston signed a contract Young Africans, Tanzanian club. On Friday, tarehe 15 Januari, we received information that our player Abdul Fiston has signed with Young African Sports Club, Tanzanian club. I chatted with football in the same week. He never informed me he was contacted by any club or agent for a job in Tanzania. Kwa maana mpaka maelezo kwa hapo kifupi ni kwamba mchezaji mwenyewe hakuwasiliana ama hakutoa mawasiliano hayo kwa maana ya maelekezo kwamba tayari ameshakwisha kuwasiliana na club wa Tanzania, ameshakwisha kusaini mkataba. Yote hayo wala hakuyatoa ama hakuwapa maelezo agenti wake wanaomsimamia, na wako serious wanaonekana hawa jamaa. Wanaandika that is breach of the article 3 and article 4 of the contract. He signed with us. He agreed on paper that he was forbidden from dealing with another agent directly or indirectly without consent. We are expecting some agent who asked us for strikers to come back to us, finish the deal. Obviously, the agent has contracted our player via social media directly and look him behind us. Young African Sports Club, Tanzanian club. We took the first step to speak to the manager of Young Africans Club ambako wenyewe wanasema kwamba tayari wamechukua hiyo hatua ya kwanza kwanza kuzungumza na meneja wa Yanga. Huyu nani naye sijafahamu, who completed the player to speak as, kwa maana ya mara baada ya kuzungumza na meneja wa Yanga amemwelekeza mchezaji aweze kuzungumza na hao agents wao, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kinaonyesha kuingiza utata kidogo ama kutokuwa na maelewano fulani, na hivyo inaleta kashikashi na wasiwasi kwenye swala hili ama kwenye dili hili la Yanga. Lakini pasina shaka yoyote ni kwamba yapo maoni ya baadhi ya watu ambao nao pia wameweza kuandika kwa maana kuweka bayana. Wanamweleza Juma Ayo ambaye ndiye aliandika taarifa hii kwamba wewe jamaa unajua sana na kutabiria soon utakuja kwenye radio kubwa mjini Dar es Salaam. Athmani Mnenge anasema Juma kama Juma, huyu ndio ambaye ameibua haya na kuleta taarifa hizi. Lakini Nasi anasema matatizo yao kuyafanya yawe yetu pia ni tatizo lao. Yanga anahusikaje vimkataba vya agent uchwara na vichochoroni? Hii nadhani hujaelewa vizuri. Hii ni kubwa na inaweza ikawatafuna kama wasipoweza kurudi nyuma na kwenda kuzungumza nao, na basi na shaka nadhani anaweza kamalizika, lakini ikawa na wakati mwingine unataka yote haya pia yaweze kuchukua nafasi na mengine ambayo yanaweza kuwa katika wakati huu. Pamoja sana mkuu, tuko pamoja pia, endelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tutakuja na mwendelezo wa taarifa hii pale ambako tutawekewa rasmi kuhusiana na mahojiano maalum baina ya Juma Ayo kutoka hapa nchini Tanzania pamoja na hawa nazungumzia agent kwa maana ya Heritage Soccer Agents ambao hao ndio wanaomsimamia Fiston Abdul Razak. Kwa uchache nadhani tumeelewana. Yaache maoni yako hapo. Huu ni utata na wamemsajili kwa miezi 6. Sasa sijui kama mambo yata